Kwa sababu kinapotoshwa. Na ni moja ya kitu ambacho mpaka sasa hivi tunakipigania. Viongozi wakuu wa juu wa serikali kwenye wizara yetu, tunaposema wajiuzuru, mojawapo ya dhambi yao ni kutamka kitu ambacho sicho kilichosema, aidha kwa kutambua au kwa kupotosha au kwa sababu waandishi wa habari waliowatumia hawakuwa na nia ya dhati ya kufikia tulichokizungumza.
Mkutano uliodumu kwa zaidi ya saa 5 kati ya madaktari na wafanyakazi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wakijadili nini hatima ya utekelezaji wa madai yao baada ya mgomo usio na kikomo na nini kinaendelea mpaka sasa kuhusu madai yao. Wakati mkutano huo ukiendelea katika wodi, hakukuwa na wahudumu wala madaktari, na kwa upande wa wagonjwa wa nje OPD hali ikawa ndio ile ile.
Nimekuja Jumapili mpaka Jumatatu mpaka leo sijapata huduma yoyote. Lakini kwa nini mgomo uwepo na viko viongozi? Kuna waziri, kuna naibu waziri, kuna katibu mkuu. Naomba serikali iingilie hii kati, hata rais aingilie.
Nimekuja toka saa 12 hapa nikifuata huduma. Huduma hatujapata, mimi na tatizo la moyo, lakini kuna madaktari ambao wametoka nje. Wamekuja wenyewe wametuona, lakini tuko kwenye dawa toka asubuhi, tumepanga foleni hapa, hatujapata huduma aina yoyote. Na wala hatuelewi hapa tutaondoka saa ngapi.
Baada ya muda wa takribani saa 5, madaktari na wahudumu wa afya wakatoka katika mkutano wao na kutoa tamko la kile walichojadili katika mkutano huo.
Huu mgomo ambao unaendelea wa madaktari tuna support kwa pamoja, kuanzia ngazi ya madaktari, wa famasia, wauguzi na wahudumu wengine wote wa sekta ya afya. Kwa hiyo cha msingi ambacho tumesema kwamba tutakuwa katika mgomo, ila tutaendelea kutoa huduma za watu wale ambao wapo katika tunasema emergency au huduma za dharura. Wale wote ambao tupo katika huduma za dharura tutakuwa nao na tutahudumia, kwa sababu sisi hatujaja hapa kwa ajili ya kumuua mtu yoyote.
Tunapenda umma wa Tanzania utuelewe kwamba lengo la hii hali inayoendelea si kumuumiza mwananchi, si kumuua mwananchi, bali ni kushinikiza kwanza mazingira bora ya kazi.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Zainabu Chaula, anathibitisha maamuzi yaliyotolewa juu ya utoaji huduma kwa wagonjwa wa dharura tu.
Tumekubaliana kwa pamoja tutafanya kazi kwa kuangalia wananchi wetu kuonwa katika utaratibu wa wagonjwa wa dharura, lakini vile vile wagonjwa wote ambao wamefika hospitali.